Wiki hii yote ni wiki ya kuzungumzia uchumi wa Zanzibar. Sawa sawa, tumezungumzia kuifungua Zanzibar kwa bandari na airport. Tumezungumzia juu ya utalii. Juzi Mwanakombo nikazungumzia juu ya kilimo. Sasa leo nataka nizungumze jambo ambalo najua Wazanzibari wengi wamenipa matumaini makubwa. Nilizungumze? Mshalijua kwani ni lipi? Haya, swali lenyewe ni mafuta na gesi asilia. Au leo niliweke uporo na sehemu nyingine, au leo niliweke uporo leo nilizungumze hapa hapa eh? Nilizungumze hapa hapa eh? Haya, tegeni masikio vijana, kina mama, tegeni masikio. Kwanza tukumbushane suala hili katika kampeni zetu za mwaka 2000 katika kiwanja cha Kibwana Maiti. Wale wakubwa wakubwa mabarobaro walikuwa wakati huo wanakumbuka, ulitangaziwa kwamba katika mkutano huo unakuja, basi Maalim Seif atatoa paka duniani. Wakati huo kwa sisi wana hamu sana kusikiliza. Basi nilipoanza kuzungumza wazi wazi kuambia Wazanzibari kwamba nchi yao ina mafuta mengi na gesi asilia nyingi, waliofanya kwanza walikata umeme ili isisikane. Enzi za kila marehemu Diria hizo, Mungu amrehemu inshallah. Wakakata umeme ati wasisikie nasema nini. Na baada ya hapo CCM wakanibeza, wakanifanyia kila jambo vigoma kupigiwa, muongo huyo, muongo huyo, muongo huyo, muongo huyo. Lakini sasa ndugu zangu, wanasema ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Sasa uongo umejitenga. Hao hao walionibeza leo wamejifanya ndiyo madalali wakubwa, sio kwa ajili yenu wananchi, kwa ajili ya matumbo yao wao. Sasa hivi roho zinatoka, roho nini zinatoka. Tukaendelea na suala hilo, Mungu bariki. Ilipofika 2009 Wazanzibari kupitia Baraza la Wawakilishi la Zanzibar wakakubaliana kweli mafuta yapo, sawa sawa, kweli mafuta yapo, lakini wakakubaliana kubwa zaidi kwamba mpaka sasa hivi mafuta hata yakipatikana Zanzibar si yetu, ni mali ya Muungano. Kwa hivyo kauli moja, Baraza la Wawakilishi ikapitisha azimio kwamba mafuta na gesi asilia vitolewe kwenye orodha ya mambo ya Muungano, iwe ya Zanzibar peke yake kabisa. Wakati huo Mansuru alikuwa waziri, wakati huo akalisimamia hili, ukapita mswada ule kwa mafuta ya nani sasa mali ya Zanzibar itolewe kwenye orodha ya mambo ya Muungano. Na tumshukuru sana Rais Karume. Rais Karume akalisimamia kidume, sawa sawa, akawaandikia aliyekuwa rais wakati huo Jakaya Kikwete, kumwambia bwana, Matakwa ya Wazanzibari kwamba katiba ubadilishe na mafuta yaondolewe kwenye orodha ya Muungano. Akasimama kidete Rais Karume, mpongezeni, mpongezeni Karume. Bahati mbaya muda wa Karume ulikuwa ni mfupi uliobaki, akaondoka akamwachia Babu Ali, akiamini kwa Babu Ali ataendeleza pale ambapo yeye kaachia. Lakini wapi, lakini wapi, Babu Ali kumbe tulivunjika moyo sote, tulivunjika moyo sote. Badala ya kuwa rais wa Zanzibar akajifanya kuendelea ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kila analosema Bwana Kikwete, yeye ndiyo bwana, ndiyo bwana, ndiyo bwana. Kwa hivyo kina Kikwete wakawadanganya, wakaambia ni swala Mr. Shein, hili swala liache tu wewe, tutaliingiza kwenye mabadiliko ya katiba ya Tanzania. Haya, niulizeni, katiba ya Tanzania ipo? Hiyo katiba ipo? Katiba ipo? Iko wapi? Halafu akamfanyia ghiba mwenzake, akamwambia basi tunatunga sheria sisi ya Muungano kuhusu mafuta na gesi. Sheria nini? Ya Muungano itakayotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kuhusu nini? Mafuta na gesi. Huyu bwana alikuwa mwevu kama kawaida yake, akajinamia, inshallah bwana, inshallah bwana. Na kweli Kikwete akapeleka sheria kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano na akaambiwa Shein, basi utatia katika sheria hiyo kifungu kinachosema kwamba Zanzibar na nyinyi mnaweza kutunga sheria yenu ya mafuta. Mimi niliposikia tu nikamwambia huyu ulaghai, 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 ulaghai. Na Bunge la Jamhuri, alafu na nyinyi mtunge sheria nyingine. Hiyo sheria mnatunga nyinyi hapa Zanzibar si sheria, ni kanuni tu. Sawa sawa. Hiyo si sheria, ni nini? Ni kanuni tu. Hiyo ndiyo hali ilivyokwenda, ndugu zangu. Sasa hao jamaa kwa sababu ni walafi wa roho, wana kila kitu wanakumbizia kwao tu, hasa Juja Majuja. Juja Majuja katika nchi hii, kila mkisikia kuna mradi lazima apate 10% yake. Namjua huyo? Haya, ndiye huyo huyo, sawa sawa, ndiye huyo huyo. Yeye katesa na wasiwasi, roho inamwenda mbio, roho inamwenda mbio. Wakatunga hiyo sheria yao, wakamtafuta kampuni kutoka nchi moja ya Kiarabu, wakaja na siku ya kutia saini, mnakumbuka ilikuwa sherehe kubwa hapa, sherehe kubwa, watu na matai yao saa 2 washafika Ikulu, kwa sababu ile shughuli ilitazamiwa watafanya saa 4, kwamba huyo mwenye kampuni mtawala wa Ras Al Khaimah atakuja kutia saini. Lakini nawaambieni mpaka saa 4 inafika, huyo mtawala bado yuko Ras Al Khaimah, hajaondoka bado. Naam, huku wao watatarika, watatarika.
Kabidi kila wakati masimu kumwangukia, bwana njoo tafadhali, kama hukuja tutaathirika sie, kama hukuja Sefu tutamwangalia vipi sisi? Hebu njoo bwana tafadhali. Wanampigia magoti Mwarabu, na Mwarabu wanasema ni wabaya, au sio? Mwarabu ni wabaya, lakini huyu wanapiga magoti, njoo bwana we, njoo bwana we, njoo tunusura aibu, njoo tunusura fedheha. Kaingia hapa sijui saa 10. Na huko yuko anataka bado vifungu vya mkataba vibadilishwe. Sawa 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 sawa. Basi akaja hapa wakafanya sherehe zao, wakanisimanga we, wakinisema mie kimya, rohoni mwangu na wacheka wao, sababu najua habari kitu hapa. Haya, leo tangu walipoanza shughuli hiyo, imefanya shughuli gani ya mafuta hapa Zanzibar? Ipo, ipo. Sasa nataka niwaambie kitu ambacho sijawaambia. Kuanzia, nakumbuka kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015, kumbuka mimi na sisi na wenzangu tulikuwemo katika serikali ya umoja wa kitaifa. Babu Duni huyo alikuwa mjumbe, Mazrui alikuwa mjumbe katika serikali hii, na nitakwambia kwamba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya mfumo wa umoja wa kitaifa tulitunga sera na mafuta na gesi. Sera nini? Mafuta na gesi. Hiyo ni sera ya serikali, siyo sera ya CCM, siyo sera ya CUF wakati ule, ni sera ya serikali. Na tukakubaliana. Jambo la mwanzo katika sera ile ni kwamba wale wote ambao ardhi zao, vipande vyao vimeathirika walipwe fidia inayostahiki, sawa sawa. La pili ni kwamba shirika la maendeleo ya mafuta la Tanzania, shirika la maendeleo la mafuta Tanzania tayari lilishazungumza na makampuni kadhaa na kuingia katika mikataba na makampuni hayo, na baadhi ya makampuni yakagaiwa vitalu, sawa sawa. Sasa katika sera yetu ikasema, si lazima tuanze upya hii mikataba iliyopo, haya makampuni tayari yaliyopo, tuzungumze nayo haya haya, kama kuna marekebisho tufanye marekebisho na hawa hawa. Na mimi nakwambieni, moja katika shirika hilo la mafuta la ulimwengu ni kampuni moja inaitwa Shell. Shell ina uwezo mkubwa wa kuchimba mafuta, wa kutafuta, kuchimba na kusarifu mafuta. Na serikali ya umoja wa kitaifa tulizungumza na Shell na tukakubaliana tuendelee nao. Kuna vitalu vinne, kitalu namba 9, namba 10, 11 na 12. Hivi vilipewa Shell. Kwa hivyo tukazungumza na Shell na Mazrui, unakumbuka, sio kama ulikwenda katika ujumbe wa Babu Ali kule wapi kule Uholanzi.
Babu Ali akachukua hapa ujumbe wa watu wengi wazito kwenda kuzungumza na Shell. Shell tukakubaliana na tukasaini makubaliano yanayoitwa Memorandum of Understanding, kwamba nini? Kwamba tutunge sheria na kanuni, na wao kwa sababu wamebobea katika mambo haya wanatupa utaalamu na wataalamu ili washirikiane na wataalamu wetu ili tuweze kupa sheria hiyo, na tukajiwekea lengo kwamba ikifika 2016 mpaka 2020 viwe visima vya mafuta tayari vimechimbwa. Sawa sawa. Sasa tulipoondoka serikalini sisi, ulafi walafi wakachukua nafasi yao, hawakujali tena utaalamu. Nawaambia kuna vijana wetu wa Kizanzibari mabingwa mambo ya mafuta, wakawashauri vizuri tu, na hata alipokuwa anazungumza na hiyo kampuni alikuwa wataalamu hawa ndio wanaoshauri kwamba hapo mkifanya hili mtakosa, mkifanya hili mtazama. Basi kwa uroho wajuja majuja akamtafuta Babu Ali akamwambia vijana hao hawatufai, waondoe. Na Babu Ali akishaambiwa kitu na Juja Majuja anatekeleza, ingawa mwenyewe alikiri kwamba kweli hawa vijana ni mahodari kweli. Wakaondosha watu wenye ujuzi, wazalendo, wanaopenda nchi yao, wakaekwa watu ambao hata suala mafuta hawalijui, hata ABC hawana. Kwa hivyo zile kampuni zikachukua advantage kujifanyia maslaha wanataka wao. Kwa nini? Juja Majuja na wenzake wapate wapate wakumbe. Haya, sasa hivi ni 2020, kuna kisima kilichochimbwa? Kuna kisima kilichochimbwa? Hakuna, kwa sababu hakukuwa na nia hiyo.
Kuna kisima cha njaa baba.
Wametafuta makampuni ambayo haina uwezo, makampuni ambayo ni dhaifu, makampuni ambayo hayajui mambo ya mafuta, kwa sababu wao mtu anaahidiwa dola milioni 1 anauza uchumi wa nchi yake, na bado wanaweza kusema kwenye majukwaa kwamba tuchagulie, tuchague tena, tuchague tena. Mtachagua. Na huyu ndugu yangu mgombea wa CCM na yeye kajitia katikati, anawadanganya Wazanzibari kwamba chagueni, mtatafuta makampuni ya mafuta yaje yachimbe hapa, vijana mpate kazi. Kasuku tu, kwa sababu najua wanachofanya katika sekta ya mafuta na gesi asilia, kusema kwamba tulifanya hili, tulifanya hili, tulifanya hili. Wameshindwa, ilani haimo, na hata mwelekeo ni kuwabaisha tu, hawana mwelekeo. Sasa huyu sijui anakwenda kinyume na ilani ya chama chake au vipi, lakini mradi wale washauri wake wamemwambia litaje hili, litaje hili, tena litaje kabla Maalim Seif hajasema. Haya, tutalitaja. Sema, sema mipango yako, sema mipango yako. Anayo, anayo. Sasa mimi nawaambieni vijana, nawaambieni vijana kwamba kwanza ule makubaliano Pamoja na Shell, ile memorandum of understanding na Shell nitayarudisha, sawa sawa, nitayarudisha. Tukubaliane, tuna sheria hapa, sheria ambayo inatupa uwezo wa kuchimba mafuta yetu na kanuni zake, sawa sawa. Na tuitake Shell, nitaitaka Shell kama alikubali mara ile kwamba kuanzia 2016 2016 mpaka 2020 atakuwa amechimba visima. Tutamwambia sasa Shell, sasa iko serikali inayoaminika, serikali ya watu hapa. Kwa hivyo nataka kuanzia mwaka 2021 mpaka ikifika 2024 visima tayari vyo vinatoa mafuta Zanzibar. Sawa sawa, tuwe tayari kwa nini mafuta Zanzibar, na mimi hakika Shell watafurahi sana. Kwa hivyo nawaambia Shell, mnafuatilia mikono yetu, mnafuatilia mikono yetu, jitayarisheni Shell, jitayarisheni, tukiingia madarakani hapana kuchelewa, tunafufua mkataba. Lakini hilo kama halitoshi, sisi tunasema mafuta ni yetu, mafuta ni Wazanzibari, au sio? Mwenyezi Mungu katupa haya, asingewapelekea mara kule. Mbona Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake makubwa kwa Zanzibar mafuta kaleta Zanzibar? Kwani anatupenda. Kwa hivyo hii ni hali yetu. Kwa hivyo nawaambieni Wazanzibari wenzangu, kama mtanipa ridhaa yenu kuwa rais wenu, nitakwenda kuzungumza na wenzetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ustaarabu, kwa ungwana mkubwa, kwamba bwana, mafuta yatoweni katika Muungano, yaleteni, sisi mshatoa, tutayatia katika katiba ya Zanzibar, sawa sawa. Kwa hivyo sheria ambayo tutatunga ya mafuta itakuwa na uhalali na uzito wote kabisa, sheria kamili kabisa, sawa sawa. Tutazungumza kistaarabu, kiungwana. Kama hawataki, baada ya kuzungumza nao kibinadamu na kutoa hoja, hawataki, basi tutawaambia tu bwana, kama hali hiyo tugawane mbao, sawa sawa, tugawane mbao. Nakubaliana hilo, nakubaliana wananchi hilo, lakini pia tunataka mipaka baina ya Tanganyika na Zanzibar iwekwe wazi kabisa. Hakuna maeneo ya pamoja hapa. Mipaka ya Tanganyika inajulikana, mipaka ya Zanzibar itajulikana. Na mimi nawaambieni Wazanzibari, fungu mbaraka inarudi kwao, sawa sawa. Fungu mbaraka inarudi kwao. Tunakubaliana, tunakubaliana, tulisimamie hilo. Haya, mtanipa kura nifanye hayo, mtanipa kura nifanye hayo. Mkono juu kama mtanipa kura, kila atakayenipa kura mkono juu. Asanteni sana.
Sefu anang'ara, Sefu anang'ara, Sefu anakuja.